Jana kweli nilikuwa kwenye mapito tangia 2016, ilikuwa kila siku mimi nikulia tumbo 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 nalia, lakini Mungu, nikasema Mungu wa mahali hapa usiniache. Kweli hakuniacha. Tangia nilivyotoka salama, nikamwambia Mungu uliyenitoa salama, sitaki niumwe tena. Na kweli Mungu mwaminifu amenitetea tangia nilipofanyiwa operation mwaka jana, sijaumwa mpaka sasa hivi, ni mafua mafua tu, lakini tumbo sijaumwa tena. Alafu tena mwezi wa kwanza nikaandika ombi lingine, nikasema Mungu anitendee nyumba tulikuwa nayo, lakini ilikuwa tumefunika hatujaezeka. Kuna kufunika na kuezeka. Sasa tulikuwa tumefunika kujistiri tu. Sasa nilivyomuomba Mungu nikaandika maombi hapa tukaombewa. Nikamwambia Mungu onekana kwa ajili ya nyumba, nataka na mimi nyumba niezeke. Kweli namshukuru Mungu. Huku napambana, mume wangu anapambana. Mwaka huu mwezi wa 10 tukaifumua yote, tuliongezea tukaifumua. Sasa hivi tumeezeka vizuri. Mungu wa mahali hapa yupo anasikia kabisa kile unachoomba. Mimi niliandika ombi moja tu mwaka huu, niliandika moja tu kwa ajili ya nyumba. Na kweli nyumba tumeezeka, haijafunikwa tena, imeezekwa. Mungu ni mwaminifu. Endelea kumwita Mungu, anasikia kile unachoumizwa, mshirikishe mchungaji, fuata kile anachokuelekeza, utafanikiwa.